Saa 12 saa za Afrika ya Kati. Ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Asante kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiza matangazo yetu, na ili kwa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwin na Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Mohamed Papi Rejabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein akiwa anasikiza Baraka1 TV kutoka Dar es Salaam, na ndugu jamaa na marafiki Jacques Baguma, wote wakiwa sambamba kabisa na Baraka1 TV. Matangazo yetu tunayapata kutoka Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Nikupe nafasi hii kusikiliza kuna nini huko kwenye mitazamo ya wananchi.
Ah, baba la baba, mzee wangu wasuma bwana Akili Kabonga. Hata Nangaa Kagombe akimuondoa tutafurahi sana, tutakunywa shambeni. Uliona wakati wa Willy Ngoma watu walicheza sana, tulikunywa mashampene mpaka tukachoka. Sasa na huyo mwengine Kagame akimuondoa itakuwa shangwe kubwa sana, juu tunapenda wale wale walijipeleka wao wenyewe, wanajipiga kifua kama hao njo wanamtafutia ule Mungu wapo Kagombe, wale wale, wale njo wakuwa anachukua, anawachukua anawaondoa. Juu kale hakana rafiki eh? Munajua nyinyi wote hakana rafiki na hakana bwema. Na Willy Ngoma chenye kilimuuisha ni nini? Ile audio alitowaka juu ya Magloire, Magloire ndio juu wao wenyewe njo walisema ni drone. Tuliona gisi waliua ule mama Goma, ule Mfaransa, wakadanganya ni drone. Sasa hao watu baba yao alishawakunywesha sumu, Mungu wao alishawakunywesha ile sumu ya kufanya mambo na kisha wanageuka. Kama vile unasema wako wanaondoa mkongomani kwenye madaraka wanatia Munyarwanda, ile ile njo yabo juu walionaka wako nayo sana, na njo maana walilalamika Mkongo, oh, Kongo iko na ubaguzi, Kongo biko wanababagua juu ya nini? Walijua njo sisteme yao hasa, wakapenda waivalishe Kongo. Unaona, sasa yote iko inaonekana wazi, ile ubaguzi walisema wakongomani wako nayo, wao wenyewe njo wako wanaionyesha sasa. Na wakongomani wangekuwa na ubaguzi hawangewapokea Mkongo kama hawangekuyaka Mkongo, lakini mkongomani anajitolea anawatia kama anabalea kama liai, mwisho wanamgeuka na mabaya yote wanaanza msindiria hayo, ile mabaya yao wanaisindiria wakongomani. Washenzi wakubwa.
Ndugu yangu journalist, jambo jambo, wakongomani wote. Ya nilitaka na mimi nichangie mada ya jana 18 ya kugisi ule ndugu wa Uganda alisema kama tunaweza toka kuna ni ku East Africa, na mimi namuunga mkono, namuunga mkono sana sana. Hakuna vile banatuongezeaga, ni kutuongezea banakuaga sa left and right. Mtu mwenye anakuyaga na mawazo ya mubaya Kongo banaitika. Mtu mwenye anakuya na mawazo mubaya ya Kongo anaitika, anabaunga mkono. Sofi tu pei ya Burundi njo siasikiaga inaunga warebele mkono wa kupiga mkongo depuis zamani, depuis kurebele ya Pita Nkurunziza. Siasikiaga rebele natoka Kongo nakuya ngutabana Uvira ngutaba ni bale banjalanjala njo bulikuwa navuka mbulele bya uzizi bunaiba mangombe bunarudia murukuku, lakini aseme gouvernement ya Burundi unge rebele ya kupiga Kongo mkono siawahi kuona. Na ingine gouvernement ya Kongo na population ya Kongo, Sud Kivu na Nord Kivu, nini yenye banategemea Rwanda sana sana? Nini yenye banategemea Rwanda? Burundi kapei kadogo njo kale kalifungaka mpaka ya Rwanda na Burundi.
Kalifungaga kabisa mpaka ya Rwanda, kakatia makontenele. Na sie kwa nini hatuwezi funga Rwanda? Nini yenye tunatoaga mu Rwanda yenye nafanya Goma ishi, Bukavu ishi, Uvira ishi, nini banalimaga nini ya maajabu nini? Na sie bakongomani, gouvernement ya Kongo ifunge mpaka ya Kongo na Rwanda, tuone kama sie bakongomani tutakufa na njala. Kiangalia mzuri, tunaenda kuile info yenye mko nasema juu ya Plaine de la Ruzizi. Plaine de la Ruzizi ukiangalia mzuri mzuri, Plaine de la Ruzizi, Plaine de la Ruzizi haiwezi kuwa wazi na wakati pale Sange Kabunambo kwanza, Kabunambo inatawaliwa na M23, tusifichane. Kabunambo M23 iko pale. Sa ile magari ya kutoka Bukavu yenye ya FARDC iko bako naipatia franga, gouvernement inakupatia franga inakupokeza, alafu tena population kutoka mwe M23 ikupatie tena franga nunaikamata bila kusachi zile magari. Ah, bandugu zangu, tuachane na vile. Acha tuunge James Fyeka adui mkono, acha tumuunge, bafunge Plaine de la Ruzizi, barabara baifunge, numero 5 baifunge, tuone kama si watu wa Uvira tutakufa na njala. Hatuwezi kufa na njala.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari za asubuhi. Sisi tumeamka vizuri, tunashukuru Mungu, tumeona tena tumefika tarehe 11 mwezi wa 4. Mungu wetu ashukuriwe sana. Ninajua wenzetu wachambuzi wa siasa wote mahali walipo, wale ambao wako Kenya, wako Uganda, wako Zambia, wako Tanzania, tunawatakia neema ya Mungu kuwa pamoja nao. Wale wa ndugu zetu wote, acha Mungu wa mbinguni aendelee kuwachunga na kuwalinda na kuwapa uzima. Tunashukuru ndugu yangu kwa matangazo ya asubuhi saa 1 ambayo umetutumia. Tunashukuru Bwana kuona wandugu zetu pale Minembwe, Vikenge wanaanza kusikia amani kidogo. Tunashukuru sana. Pia tunaomba tu government ya Congo wafanye nguvu, wafanye nguvu ili kwamba Minembwe yote en general, aeroport ya Minembwe, ile fasi yote itawaliwe na gouvernement jameni, itawaliwe na gouvernement. Antuka gouvernement batusaidie sana, tusikie ile maeneo ya Minembwe haiko contrôlé tena na wale watu, haiko tena kumikono ya wale watu. Kweli hiyo njo mahitaji tuko nayo, njo kilio tuko nayo, sababu kama Minembwe inatoka mikono ya hao watu inakuwa kumikono ya gouvernement, eh bwana, tunaweza kusema na Kongo yote mzima itapona. Me kabla bangali banasema bangali kuminembwe, bangali Minembwe, bangali Minembwe, tunahitaji tusikie Minembwe yote iko contrôlée na gouvernement. Nikiwezekana bale batu babatoshe Minembwe, kiwezekana gouvernement wafanye nguvu, wafanye plan yote, gouvernement central Kinshasa, rais pamoja na staff yake yote watusaidie gouvernement ya Kinshasa, kama kwa kweli Sud Kivu wanaipendaka, kama wanapendaka tukue katika amani ya kudumu, watoshe wale watu pale Minembwe, batoshe wale watu. Kama Minembwe batatia ko camp militaire, mafunzo ya kijeshi kuwe pale, kusikale tena civil étranger mwenye atasababisha tena wakongomani wakose amani. Eh bwana, tunaweza shukuru Mungu sana. Tunaomba Tunaomba gouvernement yetu ya Kongo ifanye nguvu, ifanye uwezekanavyo Minembwe ikuwe récupérée yote en général, yote en général. Wanajeshi njo waishi Minembwe, waishi pale Minembwe. Kama Wafulero wataingia, kama nani Babembe wataingia, lakini en général chenye tunataka Minembwe, serikali zibiti ile fasi ikamate, ikusitajwake tena aseme pale kuko jina kuitwa Minembwe Banyamulenge, kusitajwe ile jina, ile jina sikuwe pale, hata ikuwe eneo basi ya gouvernement kuliko ikuwe eneo ya wageni pakutusumbua, pakutukosesha amani katika nchi ile. Ni ombi ambalo tunaomba juu ndugu zetu bengi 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 banakufa kupitia ile mlolongo ya watu yenye litoka mu pays étranger na kuya kuikalia pale, banajipanga jina ya pale. Batusaidie, batusaidie. Kama Kongo wanataka hii pays yetu ipone siku moja, kila fasi yoyote hii kabila wanaikala wakiwa wengi sana, wanaikalaka ni mapolitike, hata walikujaka labda mu 25 mwa hii nchi, hawabadilikake, hawageukake. Suhe yabo tu kwamba siku moja hii nchi kuwake yao. Sasa mnapowaacha wakamate yabo kilima, wakamate yabo village, wakamate sijue wapi, maana yake muko munabatia mizizi kabisa kabisa. Njo kusema tunaomba gouvernement yetu vraiment iwe macho kwa hawa watu, iwe macho, iwe macho. Hata Tshisekedi aache madaraka, mwingine aikamate. Inafaa Wakongomani wawe macho kwa hii kabila moja ambayo inatutesa, inatesa nchi, inakosesha Wakongomani macho. Wanaifungua macho, walikuwa wanazubaa, walikuwa hawaoni, walikuwa wanaona tu faida zao wenyewe, lakini kuona magumu ya faida zenye bako wanatafuta hawakukuwa wanaiona. Mtu anakupatia ng'ombe na waza anakupatia utajiri, na kumbe iko anakupa ng'ombe kusudi siku moja akamate kwenye unaishi. Anakupatia mwanamke kusudi siku moja akutawale, uwe mtu wake, uwe mtumwa wake. Wakongomani wafunguke macho, wawe na akili sasa ya kujua ya kwamba hili taifa moja ambalo lilituingilia siyo taifa nzuri, siyo taifa nzuri. Batajifanyisha sawa wameogopa, sawa bataheshimu, lakini sisi Wakongomani mukama mutazubazuba, vraiment watu sio watu wazuri. Kila mahali walipo, sio Kongo tu, wanapendaka tu utawala, utawala, utawala. Hata huku kwenye tunaishi, wao hawapendi kutulia, hawapendi, hawapendi. Njo kusema kwamba Papa Rajab, hawa watu kama gouvernement itatusaidia, itatusaidia na Mungu aingie katikati yao. Hawa watu kila fasi, kila fasi, kila village, kila territoire, mahali walishakafika, wajikaze, wasikale pamoja nyumba tatu ine, banakuwa wanafanya maréunion zabo 0 heure ya usiku, na kisha fika mumoja, utashtuka balishakuwa 1000. Utajiuliza walitokea upande gani, nani mwenye aliwaletaka? Unashtuka na mang'ombe zimeingia, unashtuka na kila kitu bako nacho.
Muwe hange, hawa ni nyoka sumu ambao zilishaka ingia mu Afrika kusudi wa bantu wasionekane kuishi. Ninawatakia hiyo katika asubuhi ya leo. Neno lingine ninaweza kusema Papa Rajan juu ya M23 kuendelea ndani ya nchi yetu ya Kongo. Mujue ya kwamba Bulaya hakutatoka msaada wa kusaidia Kongo hata kidogo. Kama mtafanya maendeleo pamoja na watu wa Ulaya, lakini mambo ya kumaliza vita ya Kongo haitatokeaka Bulaya hata kidogo, hata kidogo. Msaada wa Ulaya haipo, msaada ya Kongo haiko Bulaya. Hii mambo ya kusema bataenda Swisse, abo njo banabilomba, abo balishaka kosa strategie gani wanaweza tumia siku moja wamwangushe rais mumavoyage. Njo plaza abo zenyi bako banafanya fai hivi, balishashindwa Doha, banashindwa Amerike, banashindwa wapi, banajiuliza sasa tufanye pla gani kusudi tuonake jinsi ya kumwangusha rais mumavoyage. Njo maana bako banatafuta tafuta, mtupeleke fasi fulani, mtutoshe Doha, mtupeleke fasi fulani, ni kusudi siku moja tu baone plan ya kumwangusha rais, gisi baliangushaka Habyarimana, baliangushaka president wa Burundi. Njo plan yabo, hakuna kitu kingine. Na bazungu balishajiuliza maraba wanaweza fanya plan gani ya kumuua Tshisekedi, balishakashindwa. Bazungu balishashindwa, njo maana bako banaonyesha kama hivi tulishashindwa huyu bwana, tufanye plan tukuwe marafiki zake, tufanye kusudi njo tufike mwa ile nchi tena ukula kwa ile mali. Lakini sio kwamba banapenda Tshisekedi a 100%. Hakuna. Wazungu ni wajanja na wanatumika na hawa watu kisirisiri kisirisiri. Njo kusema kwamba antuka muendelee kupana mashauri ku gouvernement yetu central, baangalie mbali, wasione aseme kule Swisse njo kutatoka uzima wa Wakongomani. Hapana, hakuna uzima yenye inaweza tutokea kwa wale watu benye bako kule. Ni plan za Kagame zile zenye kwa anafanya fanya kusudi siku moja aone kama anaweza réussir kumwangusha président wetu wa Kongo. Nji plan za kule Usuwisi, sinjo wenyewe banafugia Rwanda sana. Usuwisi sinjo banafugia Rwanda, njo maana si hatutegemee kule, tunategemea njo Mungu wa mbinguni alete uwezekanavyo Kongo yetu ikuwe Kongo moja, isiyo Kongo ya vipande vipande. Tangu mababu zetu Kongo ilikuwa ni moja tu, na Wakongomani waliishi Mkongo bila tribalism ya hao watu wenye walitoka nje njo wanatuleta amo hii vita, hii ubaguzi, hii watu kuanza kushotana vidole inatokea kwa hao wageni wanaotoka nje. Njo kusema kwamba antuka sisi hatutegemee Swisse kama njo kutatoka uzima wa Wakongomani, hakuna, wala amani ya Kongo hakuna. Plan yabo ni kwamba mpaka tu gouvernement bahakikishe gouvernement bamekubali kuwachanga ndani ya gouvernement yetu, or que ile maraba ikuwe ndoto ya bubu, ikuwe ndoto ya bubu. Hauwezi ukamata magugu uichange mukalanga aseme utavunaka. Magugu inaua kalange, inaua maharagi, inaua kila mbegu magugu. Sasa ukikamata magugu, yani musihe, uipande mu chakula, ile chakula haitakuwa na santé hata siku moja. Na uangalie santé ya magugu gisi na kuwaka musihe hainenepake, musihe na kuwake na kauka, kazi yake ni kunyoroke na panda ine irefuke tu irefuke, njo bale bale, njo bale bale, njo bale bale. Njo kusema kwamba mujikaze sana kuendelea kuhamasisha.
Kuhamasisha kabisa, kuhamasisha ili kwamba nchi yetu itoke mwa hii utumwa wa hawa ndugu. Njo kusema tunankuraje jeshi letu wasilale usingizi, wasilale, wasilale, wanachokoza wapige, wanachokoza nao wanapiga, waendelee kugombola miji na miji ili kwamba wakongomani wawe na usalama. Goma haitatoka kama mikono yao kabla jeshi letu alitumie nguvu. Bukavu hawawezi toka mikono yao kama hamutumie nguvu. Ndio kusema kwamba mutumie nguvu, mugombole maeneo yetu itoke mikono ya wale watu wabaya. Asante Papa Rajabu, tunashukuru sana. Mungu akubariki ndugu yangu, tunafuata kwa makini, tunafuata Roger Seko kwa makini. Mungu awatie nguvu na wape uzima, na zaidi abariki maisha yenu na watoto wenu na wake zenu. Asante.